Zuchu yuko kwenye maandalizi ya album. Mimi siongee kwa ajili ya kumsifu mtu, siongee kwa ajili ya kumponda mtu, lakini trust me, Zuchu ana uandishi wa kuteka, wa kushawishi na wewe kufanya okay, ngoja nimsikilize. Hiyo sifa anayo. Watu wengi watamponda Zuchu, anafanya mziki wa kitoto, lakini Zuchu akiwa serious bro, Zuchu akiwa serious kwenye kalamu, hakuna msanii wa kike anamkamata yule dada. Ndo shida tu ya kwetu sisi, waga tunachaguaga upande, msanii fulani tumpende, msanii fulani tusimpende. Na Zuchu, asilimia kubwa watu wanaomchukia Zuchu ni wale ambao wanamchukia Diamond. Trust me. Ni ngumu sana msanii kama Zuchu kumchukia. Yaani ni ngumu. Ukiacha vitu vyake, mapungufu yake, tukija kwenye upande wa kimuziki, ni ngumu sana kumchukia msanii kama Zuchu. Ngumu mno. Kwanza ni msanii ambaye kaja kuprove wasanii wa kike kuna sehemu walikuwa hawajagusa. Ni msanii ambaye yuko na muda mchache mno kwenye game, lakini kapanda majukwaa makubwa mno, kaingia kwenye nomination kubwa mno. Tena mimi nasema hivi, Zuchu angetakiwa awe na ushindani na Tems na Ayra Starr, Tyla, level zake kabisa. Uandishi wa Zuchu, uzuri wake Zuchu anaweza kuandika lugha ya Kiingereza pia kama Tems, Ayra Starr na Tyla, the same. Ana uwezo huo, level zake ndio wale. Level zako mama ni Tyla, Ayra Starr, Tems. Zuchu ni bonge moja la msanii, bonge moja la msanii bro. Yaani ndio msanii pekee Tanzania ambaye ana uwezo wa kushindana numbers na Diamond. Hiyo naiongea kwa macho maangavu. Yaani ndio msanii ambaye ana uwezo wa kutoa ngoma ikampita Diamond. Au wengine washachemka. Yaani ndio msanii ambaye anaweza akamtoa Diamond, yaani wakatoa nyimbo siku moja na akampita numbers. Siku moja, ana uwezo huo. Album ijayo ya Zuchu nina uhakika kabisa itaenda kumfungulia milango na kuwa na ushindani kimataifa, kwenda kushindana na Tyla, kwenda kushindana na Ayra Starr, kwenda kushindana na Tems. Na uzuri wake kasema ana collabo na Yemi Alade, msanii ambaye yuko nominated kwenye Grammy, yeye ana collabo naye. Nina uhakika Zuchu, hii album yako itaenda kuingia, wewe uingie kwenye ushindani na Tems, Ayra Starr na Tyla. You deserve, una kila sifa, kila sifa unayo. Tafasiri yangu ni kwamba album ijayo ya Zuchu ndo album yake ya kwanza. Nina uhakika itamfungulia milango. Still Zuchu licha ya kufanya show kwenye majukwaa makubwa, kafanya show na Kendrick Lamar Rwanda, kafanya show Trace Rwanda, kafanya show Mayotte si wapi, kafanya show Marekani, kafanya show Blue Club Dubai. Still bado Zuchu hajawa na uaminifu kwenye muziki wa ushindani kimataifa. Bado watu hawajamwamini kimataifa licha ya kuzunguka kwenye majukwaa makubwa. Mimi na uhakika album itakuwa na kolabo nyingi na wasanii wakubwa barani Afrika na dunia. Zuchu ni miongoni mwa wasanii wanaojituma mbaya sana. Achilia mbali yuko WCB. Tunaangalia juhudi zake. Na inawezekana WCB baada ya Diamond ni Zuchu sasa hivi current. Inawezekana. Sababu tukija kwenye numbers, yeye ndo numbers nyingi baada ya Diamond, WCB. So lengo langu ni kwamba hizi album tunazozitoa ziwe na malengo. La kwanza, muziki uwe wa ushindani kimataifa. Album zifanyiwe promo kimataifa. Promo kimataifa ni kutengeneza tour nje ya Tanzania. Andaa tour nje ya Tanzania kupitia album yako, unaandaa tour na promote album. Nimejaribu kusikiliza moja ya wimbo mmoja wa Zuchu ambao ndo una trend trend, clip kakiachia kabisa, una deserve kuingia kwenye ushindani. Ni wimbo ambao una kila sifa. Wimbo umetulia, melody kali Kama tutakuwa na kariba ile ya muziki, nyimbo kama zile, melody kama zile, beat kama zile, vifaa vinapigwa live, unaona gitari inapigwa, men, tutakuwa mbali baada ya miaka miwili. Kama tutainvest kama alivyofanya hii ngoma moja tu katuonyesha, hiyo ngoma moja katuonyesha, baada ya miaka miwili tutakuwa mbali Bongo Flava. Sisi tu hatutaki kujiamini. Baada ya miaka miwili tutakuwa mbali. Huo wimbo una quality bro. Kwanza quality ya kwanza, wanatumia gitaa live, inaimbwa live na kila mmoja akaipenda, inapigwa live gitaa. Kama tutakuwa na aina hiyo ya muziki, niambie tutakuwa tunaendelea kukwama sehemu gani? Mabadiliko yanavyokuja kama hivi ndio ukuaji wenyewe. Watu hawezi kuanza kukuataki kama wewe haufanyi vizuri. Zuchu yuko kwenye direction sahihi kabisa, na kwa namna anavyotengeneza numbers, inawezekana Zuchu akaja kuwa msanii bora wa muda wote wa kike. Inawezekana. Unamuona namna msanii anavyofanya kazi, unaona kabisa, unaona malengo yake bwana analenga pale, inakuja kwenye akili yake, huyu baada ya miaka kadhaa ndio atakuwa msanii bora wa muda wote, kwa sababu nina uhakika mpaka sasa hivi kuna vitu kavifanya vikubwa, kuna stage kapanda kubwa kuliko msanii yoyote wa kike alishawahi kupita Tanzania. Leo hii Zuchu ukimuuliza kitu gani, atakwambia hivi, mimi nina wimbo na milioni 100, nitajie msanii yoyote wa kike alishawahi kugusa milioni 100 wimbo wake mmoja. Utamtajia nani? So kuna sehemu yeye mwenyewe anajigamba. Ukimuuliza kitu gani tena anakuambia hivi, nitajie msanii yoyote ambaye ana subscriber, ana wafuasi wengi YouTube kama mimi. Sio Tanzania, Afrika nzima. Sio Tanzania, Afrika nzima. Yeye kwa wasanii wa kike, yeye ndio ana numbers nyingi YouTube. Bro, utamwambia nini? Ndio maana nimekwambia kuna maeneo kagusa, hakuna msanii ameshawahi kugusa wa kike kutoka kwenye ardhi ya Afrika Mashariki. Wafuasi wengi, yeye ndio wa kwanza Afrika nzima. Kwani Yemi Alade hayupo? Alafu watu watakwambia wale wa invest YouTube. Uongo. YouTube wanapost wapi video za YouTube za nyimbo zao wanapost wapi? Tiwa Savage hayupo, Tems hayupo, TYLA hayupo, Ayra Starr hayupo. Why tusimpe mtu sifa? Mkiambiwa Zuchu kawapita wasanii wa kike Afrika, mnasema wale wenzetu hawa invest YouTube. Wana invest wapi? Ingekuwa hawa invest YouTube, wasingekuwa wanaweka kazi zao YouTube. Alishawahi kukutamkia wapi sisi hatu invest YouTube? Hatuna haja na YouTube. Wapi waliowahi kukutamkia? Msanii ambaye wimbo wake wa kwanza una numbers nyingi, bilioni 1 kafikisha haraka, anatoka Uarabuni. Wa pili ni Rema. Kwa nini Rema kaandika nimefikisha viewers bilioni 1 YouTube? Kwa nini aseme YouTube nimefikisha bilioni 1? So tusianze kudanganyana, oh, wa Nigeria hawana time na YouTube. Nani kakudanganya? Leo hii Drake, Chris Brown wanahangaika na YouTube. Wewe utakuja mwambeje mtu eti hawana time na YouTube? Zuchu ndio msanii pekee wa kike mwenye subscriber wengi YouTube, tusipinge. Ndio maana nikakwambia anachokitengeneza hakuna msanii atakuja kukivunja. Ndio atakuja kuwa msanii bora zaidi wa kike kutoka Tanzania, na kwanza na miaka 4 tu kwenye game. So unavyomwangalia Zuchu unaona kabisa mbele yake nzuri, yani mbele ni kuzuri. Tusianze ku criticize wasanii wetu. Hawawezi kuja wa Nigeria kuja kutusifia sisi. So mimi big shout out sana kwa Zuchu. Mimi na uhakika kabisa hii album itatupeleka level ya kina Ayra Starr, itatupeleka level ya TEMS, itatupeleka level ya TYLA. Kwa nini sisi siku moja tusione msanii wetu Zuchu ana perform BET? Kwa nini? Kwa hiyo tunaisubiri sana album ya Zuchu. Mimi na uhakika kabisa itakuwa ni miongoni mwa album bora kabisa kwa kutokea Tanzania na itafungua milango mizuri Tanzania, kwa sababu kwanza wasanii wenyewe ndio wanaanza kwenye game. Mimi na uhakika kabisa itamfikisha mbali sana.